My son, Australia mko poa? You know here in Kenya mambo imebadilika. Here we only have 2 working days in a week. Weekend inaanza Wednesday. Yes, tunaandamana mpaka Friday. Alafu jioni Friday tunaingia sherehe. Weekend, alafu sasa tunaanza kazi Monday, Tuesday. Then we go back to maandamano. Yeah, ati uko kwa ndege na unaenda nyumbani? Okay, tutaongea wewe Kafengo, we will talk, we will talk. Aya. Ah, kijana.
Yes.
That was my son. I was talking with him. He's in Australia. Ndio anaenda nyumbani na ndege.
Okay.
Eh? Unaona advantage ya kusoma?
Yes.
Anaenda nyumbani na ndege kwake, inamwangusha tu hapo kwake. Sawa sawa?
Yes.
Mbona leo you don't have a makosa?
Hmm?
Mbona leo una makosa?
Si ni kukaa kama mwanafunzi mzuri. I have decided to change.
Unajua hii kuna hii kiboko nimepata. Si last year ulikuwa na viboko zangu mbili. Ai, zilikuwa how many? They were 20?
Last year mwalimu, si ni kitambo sana.
Eh?
26, but it was last year.
Na zimezaa interest. Hizo viboko zimekuwa zikiongezeka. So maybe sahii tukiongeza zina multiply na simple interest ya 2 per day. Eh?
Mwalimu, sasa ni lazima unichape.
Sasa I want to test this kiboko kama inafanya vizuri. Na mbona uko na such large behind? Kwani wewe uko kwa hii mlengo ingine ya watu ambao
Kujipanga.
E dey smoke igbo.
Let me test, uniambie kama iko sawa. Yeah? Iko sawa?
God have mercy upon us.
Iko sawa? Tell me kama iko sawa. Iko sawa Kafengo? Iko sawa eh? Iko sawa? Kama ukiwa umesimama iko sawa, tuende kwa ofisi tuone kama ukiwa umelala iko sawa pia.
Nataka muniombee.
Tuende kwa ofisi, tuende kwa ofisi. Tuende kwa ofisi. Si viboko na ujue vile unakaa zinaongezeka kila siku.
I'm going through a lot of problems.
Tuende vizuri, tuende Kafengo. Kimbia, kimbia kwa ofisi. Zimebaki sasa 20, zimebaki 70.